Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wakati leo ukiwa uchaguzi wa TLS ambao unafanyika, chama cha mawakili Tanganyika ambacho kimekuwa kina lazimika kuweza kufanya uchaguzi kwa siku ya leo Agasti 2 mwaka 2024 katika jiji la Dodoma pale ambapo watu wengi pia wameendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani wanaweza kuhakikisha basi huu uchaguzi unaenda sambamba na vile ambavyo umepangwa. Sasa moja kati ya kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake mtandao wa X. Amesema, nimesimama mahakamani mara nyingi sana, ninawajua mawakili wa serikali, wao pia wanahitaji TLS isiyo huru na iliyo huru. Usawa katika sheria na haki ni msingi kwa kila mmoja. Mifumo mibaya ya utawala wa sheria mara nyingi umewaweka kuwa na nafasi zenye uhuni na huzuni kweli kweli. Nafikiri wataipenda nchi kuliko maelekezo yanayowekwa mfumo wa haki na kweli rehani. Watoto wao na watoto wetu wanahitaji nchi bora bila kuzingatia influence. Nina uhakika watajaji kuchagua kwa ajili ya wema na ustawi wa nchi na sio ushabiki. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuona ni kwa namna gani leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024 kutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa unafanyika katika jiji la Dodoma, ambapo ni uchaguzi wa mawakili, namna ambavyo mawakili watapatikana, lakini pia mmoja kati ya mawakili ambao wanaitesa TLS kwenye uchaguzi huu, licha ya kwamba wapo sita, lakini jina la wakili Boniface Mwabukusi ni jina ambalo limekuwa likipendekezwa na walio wengi wakiamini kwamba ataweza kushinda. Kwa hiyo tusubiri tuone ni nani ambaye ataibuka mshindi kwa siku hii ya leo. Sasa ni kusomee moja kati ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Godbless Lema. Mtu wa kwanza sema kila kitu kitategemea utashi wao. Nina imani wajumbe wa TLS wanaaminika na watachagua mtu anayeona anawafaa kwa mahitaji yao na sera zao. Na imani sio wajumbe mpeche mpeche, sio wajumbe wa nauri, kanga, chumvi na kofia. Mtu mwingine akasema kwamba umeeleza vizuri sana, ila sasa nani wa kuyaamini hayo kama sio kuwa wa kweli na wa kufanya mambo ya utashi. Mwingine akasema zingatia alama za uandishi. Mwingine akasema kwamba katika vyama vyote angalau hichi kidogo kina watu wanajitambua kidogo, kwa sababu wanatuonyesha zaidi ya mara moja kutuchagua watu wa maana kidogo. Shida ilikuwa muda wa uongozi wa mwaka mmoja, lakini kwa sasa miaka mitatu, sina shaka watafanya kwa faida ya nchi. Mwingine anasema nitashangaa sana kama mawakili wanaoitwa wasomi watafanya mambo sawa na wananchi wa vijijini ambao hawakwenda shule kabisa. Yaani mwananchi asiyeenda shule kabisa anahongwa kanga, kofia na pombe, anachagua asipopenda. Ana tofauti gani na mawakili msomi atakayehongwa fedha ili mradi tu amchague mtu ambaye ana muhitaji? Mwingine akasema kwamba hivi miaka yote hawa mawakili wa serikali wanapigaga kura au ni nini? Mwingine anasema Lema, we ni mtu una nusu, uko vizuri sana. Mwingine anasema tunahitaji kuweza kupambana na kuweza kuhakikisha basi tunaweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kulipambania hili ili mradi tu liweze kufika pale ambapo tunahitaji kuweza kufikika. Lakini mtu mwingine akasema kwamba hili ni jambo muhimu sana kwa taifa, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu katikati hapa ambayo imekuwa ikiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani wanaweza kuondokana na hili. Sasa nikukumbushe kidogo kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwa umetangazwa kwamba kuna namna ya kuweza kila wakili ambaye anahitaji kuweza kuchukua kinyang'anyiro hiki basi anajaza fomu ya kuweza kujiunga ama kuchukua fomu hiyo kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa TLS. Mwanzo kabisa kulikuwa na mwitikio mdogo kabisa wa baadhi ya mawakili kuweza kuchukua fomu ambazo zinapaswa kuweza kuchukuliwa na baada ya hapo aweze kugombea urais. Sasa mara ya kwanza fomu zilikuwa ni chache, watu walikuwa ni wachache, ndipo wakatangaza TLS kwa mara ya pili kwa ajili ya kuweza kuchukua kinyang'anyiro hicho. Mmoja kati ya watu ambao walijitokeza ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye hivi sasa amekuwa akitamkwa mara kwa mara kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata nchi ya Tanzania imeweza kusikika kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa mara baada ya kuweza kuchukua fomu, majina yakaanza kupembuliwa na baadaye yakabakia majina 6 ambayo majina hayo yakiwa yanaongozwa pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia yaliweza kutangazwa kwamba hayo ndo majina ambayo yataanza rasmi kampeni kwa ajili ya kuweza kupata kinyang'anyiro na kumpata mmoja ambaye atakuwa ni rais wa TLS ambaye uchaguzi utafanyika siku hii ya leo Agasti 2 mwaka 2024. Sasa basi mara baada ya haya yote kutokea, baadaye ikarasmika kwamba tarehe rasmi ya kuanza uchaguzi wa TLS na tarehe rasmi ya kuanza kampeni vikawa vimeshapangwa. Sasa kikubwa ni nini? Kikubwa kinakuja pale ambapo uchaguzi kampeni zilipoanza na jina la wakili Boniface Mwabukusi likawa limeondolewa. Sasa hapo ndo kikawa kimbembe kweli kweli ambacho mpaka hivi sasa asilimia kubwa ya walio wengi wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani na ni kwa nini wakili Boniface Mwabukusi anapaswa kuwa rais na jitihada zipi ambazo amezipelekea mpaka akaweza kuhakikisha basi anaweza kushinda urais huu. Sasa mara baada ya jina lake kuweza kuondolewa, akaweza kupigania mpaka jina lake likaweza kurudi, akafungua kesi mahakamani, na baada ya kufungua kesi mahakamani mawakili zaidi ya 29 wakawa wanamtetea ili mradi jina lake liweze kurudishwa, lakini huku akiomba kila wakili kuweza kujitahidi kupambana kadri ya uwezavyo ili aweze kuhakikisha basi jina lake linaweza kurudi kwa wale ambao walikuwa wamekatwa majina yao, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wapo kule basi waweze kuunga mkono jitihada ambazo anazionyesha wakili Boniface Mwabukusi ambaye huyu anatokea huku mkoani Mbeya. Sasa mara baada ya kuweza kupigana kwa muda mrefu kwenda mahakamani huku akiendelea kuongozwa na mawakili wengi, wakili Boniface Mwabukusi alifanikiwa kuweza kushinda kesi yake ambayo ilikuwa ina kabili yeye pamoja na TLS ambayo hicho ni chama cha wanasheria Tanganyika. Sasa mara baada ya kuweza kushinda akaweza kuhakikisha basi anaweza kuanza rasmi na jina lake likawa limerudishwa rasmi kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais wa TLS kugombea. Mara baada ya kuweza kurudishwa akaanza rasmi kampeni yake ikiwa bado amebakiza muda mchache kabisa, akaanza rasmi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi jina lake linaweza kupitishwa na baadaye anaweza kushinda kinyang'anyiro hiki. Moja kati ya mashujaa ambao wameendelea kuzungumzia wakili Boniface Mwabukusi ni pamoja na Godbless Lema. Pia alishawahi tweet na kuandika mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwamba huyu ni mwamba, ni jasiri na ni mpigania haki. Lakini watu wengi pia wakaendelea kumgombea, lakini asilimia kubwa ya walio wengi wanaamini kwamba wakili Boniface Mwabukusi anaweza kushinda hicho kiti na kwamba kura za ndio zitaenda kwake na hakuna mtu ambaye atakuwa anaweza kuhakikisha basi anaweza kuamini kwamba hatashinda. Kila mmoja anaamini kwamba wakili Boniface Mwabukusi ataweza kushinda. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtegero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.